Nampa pole sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, kwa kitendo ambacho Ndugai alikifanya kimemvunjia heshima rais wetu mpendwa. Mimi yule ni mama yangu, ni zaidi ya urais, kwa sababu mimi nimezaliwa na mwanamke. Kwa hiyo ninampa heshima kubwa sana mwanamke yoyote, nampa heshima, kwa kuwa bila mwanamke sisi sio lolote. Na unafahamu kwenye historia hakuna alozaliwa na mwanaume peke yake, hakuna, na hakuna kitabu kilichothibitisha mwanaume alijizaa mwenyewe, haipo. Watafiti wote hakuna kinachothibitisha. Kwa hiyo kitendo cha Mheshimiwa Ndugai kuzungumza maneno yale kwa Mheshimiwa Rais, maana yake anapingana na serikali, jambo ambalo amejivunjia heshima Ndugai, amejizalilisha, ameonekana kweli bado mgonjwa. Kwa hiyo mimi ni muombe yeye kama mtunga sheria, kabla ya kuongea atafakari, ajikosoe, ajitathmini, ndipo aongee. Unaweza ukaongea jambo kabla ya kujitathmini, madhara yake ni haya. Lugha aliyoitumia kwa Mheshimiwa Rais si nzuri. Hakuna nchi ambaye haikopi jamani, na si shida yetu. Watanzania hawana shida na maneno ya Ndugai. Watanzania wanataka maendeleo, na mama si anaendeleza miradi? Kwani anakopa anakula yeye? Anakopa kwa ajili ya Watanzania. Sasa mimi ni muombe Ndugai, alichelewa kuomba msamaha. Alafu nimemwona mtu mmoja huku anasema oh, Ndugai, anamsifia Ndugai eti kwa sababu kaomba msamaha. Wewe unamtukana mkunga hapa usiku unaingia leba ndio unaomba msamaha. Mkunga atakuacha wewe? Uliona wapi? Umetukana dakika 5 mbali unamtukana mkunga. Haya, uchungu umekujia unaingizwa leba. Nisamee nizae kwanza. Inawezekana? Haiwezekani. Ndugai alikosea. Kwanza Watanzania wanamuhoji Ndugai na shangaa ajibu. Kwa nini wabunge wa Chadema bado wamewang'ang'ania? Wapo kwa katiba ipi? Mimi mwana CCM lakini na mimi nashindwa kuelewa. Ajibu. Akijibu hili tutamwambia na mengine. Kati ya wale wabunge wa Chadema ni nani anafahamiana naye zaidi? Wale wadada. Tutasema Ndugai amekuwa bikiteta, ni mwana CCM mwenzetu lakini ni bikiteta. Wakati wa Magufuli Ndugai alimpendelea sana Mheshimiwa Rais Magufuli, akawa anajifanya yuko pamoja na yule. Haya, likaja lile issue ya bandari ya Bagamoyo, akamkana Magufuli kama mnakumbuka. Ni kigeugeu Ndugai. Sasa vigeugeu wengi mara nyingi inawezekana wana matatizo kidogo, wanahitaji kuchekiwa ubongo wao kama uko sawa sawa au hauko sawa sawa. Kwa hiyo mimi nimuombe tu rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awasamee. Na leo niseme hayuko Ndugai peke yake. Mheshimiwa Rais aliyosema jana yale ni kweli kabisa, hayuko Ndugai peke yake. Wako wakuu wa mikoa wanaandaa safu, wako baadhi ya mawaziri wanaandaa safu, wako baadhi ya wakuu wa wilaya wanaandaa safu. Sasa ni muombe Mheshimiwa Rais, kwa kuwa yeye ameshalijua, sisi tulikuwa tunashindwa kumwambia, tunawajua hata kwa majina. Na hili anilinde Mheshimiwa Rais, kwa sababu najua mimi wananiandama sana. Juzi amenipigia simu anasema tutakupata tu. Mimi nikawaambia mkinipata mimi Mungu mtakuwa mjampata. Mimi mtanipata. Lakini Mungu anaendelea kunitetea. Sina shaka na hilo. Mimi kamwe sitakubali kuona Mama Samia anasemwa mabaya. Kamwe. Mambo watu wanafanya ya hovyo, nchi inaenda, wanataka nini? Habari za katiba, sijui katiba mpya, wasubiri kwanza mama miaka yake, miaka ikishaisha hiyo miaka ndio tutazungumza habari za katiba. Katiba hii mbona maendeleo yapo? Wanataka nini Watanzania? Mama ni mtu mwenye hekima. Majungu majungu ya nini? Alafu tunajenga, tunapanda gari moja. Kwa nini wengine wanashuka njiani jamani? Ndugai kwa nini anashuka njiani wakati njia yetu ni moja na gari ni moja? Kwa hiyo Ndugai ni msaliti. Ndugai ni msaliti na wenzake, si Ndugai peke yake, na wenzake, kwa sababu wako wengi. Sasa wabunge wa CCM mkiweza mkamkatae Ndugai.
Walio nyuma ya Ndugai, mimi nina majina yao wote, ipo siku nitawataja. Wajibu hili nitawataja wakuu wa mikoa, nitawataja waheshimiwa mawaziri, hao nitawataja. Lakini tunapenda kuona maendeleo. Shida yetu sisi tuna maendeleo, sio maneno yao, sio vurugu, sio sijui nini mikopo. Mikopo wanakopa toka Nyerere mwenyewe, toka Nyerere, Mwinyi ndo kabisa madeni yalikuwa kibao, Mkapa, Kikwete, wote. Mama Samia kaingia akakuta nchi watu wanakopa, kwa nini yeye asikope? Tena yeye ndo ana mkopo wa masharti rahisi kabisa. Kuna shida gani akikopa? Kuna shida gani? Kuna shida gani? Mbona wao wabunge wanakopa? Wanakopeshana wao kule kwenye mifuko yao ya bunge. Kuna shida gani sisi kukopa? Anakopa, analipa. Kuna tatizo gani? Si tunalipa kodi wa Tanzania? Tunalipa kodi, kuna shida gani? Waache majungu, Ndugai na wenzako, acha majungu. Jenga nchi. Umepata umaarufu Ndugai kwa ajili ya CCM na wenzako hao wote mmepata umaarufu kwa sababu ya CCM. CCM ndio imewafanya nyinyi mjulikane leo kuwa na nyinyi ni viongozi. Kwa hiyo mnatakiwa muwe na adabu, mumheshimu rais, mtengeneze maadili mazuri ya chama chetu na heshima kwa ajili ya nchi yetu. Mimi kama kijana, kama Msuya, never atakayemshambulia Mama Samia, niko tayari kufa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. Sitaogopa. Asanteni sana.